Ya watoto wetu, lakini tumeona ubunifu, tuna wanasayansi, watu wa physics, watu wa chemistry, watu wa biology, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo tuendelee kuhimiza wale ambao hawajapata elimu ile iliyo rasmi, basi ipo hii fursa nzuri ya elimu ya watu wazima. Kwa hiyo ni vizuri sana wananchi wote tukahamasika, wazazi na walezi wenye watoto ambao wamepita ule umri wa kawaida wa kuandikisha darasa la kwanza, labda na miaka 9 mpaka 10, na hazuiliwi, elimu iko pale, ataweza kupata elimu iliyo bora na itamsaidia kama jinsi ambavyo tumeona watoto wengine wamefanya. Lakini si kwa ajili ya wanafunzi tu wale wa darasa la au ambao wamechelewa umri, lakini hata na sisi watu wazima kama hatujaweza kupata nafasi kipindi kilichopita, elimu haina mwisho. Ni nafasi yako nzuri kujitokeza ili na wewe upate nafasi ya kuweza kujifunza. Tuendelee kuwa na taifa lililo endelevu na kila mmoja amepata elimu inayostahili. Na zaidi niendelee tena kuwakumbusha tarehe 27 ya mwezi wa 11 tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninashukuru sana kwa ajili ya hamasa ambayo imeendelea kutolewa. Kwa niendelee kuwahimiza wananchi kujitokeza tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi wa 10, mkajiorodheshe katika maeneo yenu kwa ajili ya kupiga kura. Yaani mkishajiorodhesha ndio inakupa haki ya tarehe 27 kupiga kura, au haki ya tarehe ile 1 mpaka 7 mwezi wa 11 kwenda.
Waliofanya mtihani walikuwa ni 66, wote walifaulu kwa 100%. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna programu ya elimu ya watu wazima zinazotekelezwa katika vituo vya kujiendeleza vya elimu, yani TRC. Halmashauri ya wilaya Lushoto ina jumla ya vituo vya walimu vya kujiendeleza vinavyofanya kazi viwili, ambavyo ni kituo cha walimu cha Lushoto kilichopo shule ya msingi Lushoto na kituo cha walimu cha Mlalo kilichopo shule ya msingi Ndeme. Halmashauri imeshaweka mkakati maalum wa kuanzisha vituo vitatu vitakavyokuwa katika tarafa ya Umba, shule ya msingi Mnazi, tarafa ya Mlola, shule ya msingi Mlola, tarafa ya Mtae, shule ya msingi Mtae na kituo cha shule ya msingi Lukozi. Kwa kuwa majengo ya vituo hivi hayajajengwa bado, walimu wanaojiendeleza watatumia vyumba vya madarasa maalum vilivyoandaliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vituo vya ufundi stadi. Halmashauri ya wilaya ya Lushoto ina kituo kimoja cha ufundi stadi cha serikali kilichopo shule ya msingi Lwandai kata ya Mlalo. Vipo vituo vya ufundi vya mashirika binafsi ambavyo vinatoa ufundi mbalimbali kwa wanafunzi vituoni. Vituo hivyo ni hivi vifuatavyo. Ipo shule ya ufundi ya St. Patrick iliyopo Lushoto mjini. Kituo hiki kinatoa mafunzo ya ufundi wa magari, ushonaji, ufundi umeme wa majumbani, ufundi umeme wa magari, useremala na kompyuta. Vile vile kipo kituo cha ufundi wa ushonaji wa masweta cha Oaklands ambacho kipo kata ya Magamba kinachomilikiwa na Kanisa Katoliki. Tunacho vile vile kituo cha mafunzo ya ushonaji kilichopo kata ya Rangwi kinachomilikiwa na wamisioni ya masista wa Rangwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli zinazofanywa katika Juma la elimu zilizofanywa katika Juma la elimu. Katika kuadhimisha Juma la elimu ya watu wazima, maafisa elimu msingi na sekondari wamefuatilia shughuli mbalimbali za kielimu ikiwepo hali ya ufundishaji, mahudhurio ya wanafunzi, kuhamasisha uandikishaji wa wanafunzi wote wenye umri wa kwenda shule ikiwemo wenye mahitaji maalum na wale ambao wana umri wa miaka 9 mpaka 13 ili waanzishiwe madarasa ya nje mfumo rasmi. Vile vile kufuatilia miradi mbalimbali ya kielimu ikiwemo ujenzi wa vyoo, shule mpya za msingi na sekondari na vyumba vya madarasa na mabweni kwa upande wa sekondari. Mkubwa wa walimu uliopo katika halmashauri yetu ya Lushoto, bado tunaendelea kuhamasisha walimu waliopo kufundisha kikamilifu masomo yao ili kuongeza ufaulu. Mwangoi hoye! Dule hoye! Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya Juma la elimu watu wazima mwaka huu yameongozwa na kauli mbiu isemayo ujumuishi katika elimu bila ukomo kwa ujenzi, kwa ujuzi, ustahimilivu, amani na maendeleo. Kutokana na kauli mbiu hiyo ambayo inatekelezwa kwa sekta ya elimu, mafanikio yafuatayo yameweza kuonekana.
Uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na msingi umeongezeka kwa wanafunzi wote na hata wenye mahitaji maalum. Vile vile mafunzo ya ufundishaji wa mitaala mipya yamefanyika kuanzia walimu wa madarasa ya awali hadi darasa la tatu. Vile vile kumekuwepo na ujenzi wa miundombinu kuanzia mwaka 2021 hadi 2024, ikiwepo madarasa, vyoo, nyumba za walimu, shule mpya ambapo vimezingatia ujumuishi kwa wanafunzi hata wenye mahitaji maalum. Zipo changamoto mbalimbali katika swala la kuinua ufaulu kama ifuatavyo: uhaba wa miundombinu wa kufundishia, uhaba wa walimu kwa shule za msingi na sekondari kwa masomo ya sayansi. Mwamko wa elimu bado ni changamoto katika baadhi ya jamii zetu, hasa kusimamia watoto kwenye masuala ya kielimu. Uhamaji wa walimu wanaoondoka Lushoto umekuwa ni mkubwa zaidi kuliko wale wanaohamia halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri yetu inavyo vikundi vya MUKEJA.
Kila mmoja wetu anafahamu umuhimu wa elimu, awe mtu mzima au awe mtoto, wanafahamu umuhimu wa elimu, kwa sababu hata tusipoenda shule, katika vitabu vitakatifu vimetufundisha na kutueleza juu ya umuhimu wa elimu. Sisi Waislamu tunaamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad, wakati Mwenyezi Mungu anataka kumtuma kwa wanadamu, alimpa neno la kwanza kabla hajamwambia nenda kaokoe wanadamu au kaitangaze dini. Alimwambia neno gani? Hatusomi Qur'an takatifu. Alimwambia ikra. Alimwambia nini? Ikra. Maana yake nini? Soma. Kwa hiyo kabla hujafanya kazi yoyote ya kwenda kuhubiria wanadamu au kutangaza dini ya Kiislamu, soma kwanza. Ukishasoma utaelewa kile unachokifanya. Na katika Qur'an takatifu wanasema itafuteni elimu hata Uchina, si ndio? Si imeandikwa? Kipindi kile wanaongea kuitafuta elimu Uchina, ilikuwa safari ya kutoka Mashariki ya Kati kwenda China ni safari ya kutumia ngamia, kutembea kwa miguu kutoka bara moja kwenda bara lingine. Leo hii tukisema nendeni tu Lushoto pale kwa mguu pale center, watu wengi hawataenda kuitafuta elimu pale. Lakini Qur'ani inatuambia tukaitafute elimu hata Uchina. Kipindi hicho hakuna ndege wala magari, lakini watu wanaambiwa wavuke bara wakatafute elimu. Na kwa sisi Wakristo katika vitabu vitakatifu vinasema hivi, mkamate sana elimu, malizia kwa sauti, mshike sana elimu wala usimwache aende zake, maana ni nini? Ni uzima wako. Wanafunzi, leo nimenukuu maneno mawili ya vitabu vitakatifu kukuonyesha umuhimu wa elimu. Mshike elimu, usimwache aende zake, maana ni uzima wako. Unapoumwa, ukienda hospitali kutafuta matibabu, wewe usifikiri unafuata dawa, unafuata elimu ya yule daktari pale, kwa sababu wewe huna elimu ya kuondoa malaria kwenye mwili wako, lakini yuko mwenye elimu ya kuangalia kupitia microscope, kupitia darubini kama wanasayansi walivyotuonyesha, wakatambua wewe una malaria au una amoeba. Ile ni elimu. Kwa hiyo katika maisha, ili uweze uzima wako uwepo, unahitaji elimu. Lakini elimu ina ukomo upi? Elimu haina ukomo. Mtoto mdogo anapaswa kutafuta elimu, lakini hata sisi watu wazima tunapaswa kutafuta elimu kwa sababu ndio uzima wetu.
Sherehe ya leo ya elimu ya watu wazima ni muhimu sana, kwa sababu kama mtu mzima huna elimu, mtoto ni rahisi kufanya nini?
Ngoma shule ya msingi Kibomboi. Ngoma shule ya msingi Kibomboi.
Kukudanganya. Hata kukagua kazi zake unaweza ukashindwa, kwa sababu anaweza akaandika vibaya na akakwambia nimefika shuleni, kumbe hajafika shuleni kutokana na nini? Na kutojua hata tarehe kuwa leo ni tarehe gani, ni siku gani. Lakini ukiwa na elimu ni vizuri kufuatilia na kujua utendaji wa kazi za mtoto wako.
Ngoma, mko tayari? Ingieni, ingieni.
Na vile vile ukiwa na elimu basi itakusaidia sehemu yoyote katika kuendeleza maisha yako katika jamii.
Jiandae hapo hapo.
Wangu kwa wale watu wazima ambao hawana elimu, nawaambia bado wasikate tamaa. Wana umuhimu wa kujifunza na wakapata faida kubwa zaidi katika elimu. Kwa sababu sasa hivi ipo michango mbalimbali, wanapewa mikopo mbalimbali. Hasa kama wewe huna elimu huwezi ukaendeleza kazi zako kutokana na ule mkopo uliopewa. Kwa hiyo bado hawajachelewa, waendelee kupata elimu na utu uzima wao.